Tunakusalimu tena mpendwa katika jina la Yesu Kristo, tukikutakia amani ya Kristo na baraka za Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na we mahali kote uliko na mahali unatufuata. Mungu akubariki kwa namna hautuache kila siku kwenye kipindi hiki. Kikweli kabisa Mungu akubariki sana. Tukwambie tu kama mimi ni Mama Nathalie Nsimire, mwinjilisti wa kanisa la Sayuni Kadutu. Bwana aendelee kukua pamoja nasi sote na aendelee kututakia baraka za kila leo. Kabla hatujaendelea wala hatujaingia kwenye kipindi chetu kabisa, acha tumsalimu baba yetu mchungaji Willy Bahati pamoja na jamaa lote na wazee wote wa kanisa la Sayuni. Kwa heshima kubwa tunasema baba yetu Doyen Samuel Kabunga, Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe na upokee salamu zetu mahali kote uliko. Tunaendelea mpendwa, lakini kabla hatujaingia kindani zaidi, umepokea salamu zetu, lakini tujiunge kwa pamoja ili tuombe Mungu. Tuombe Mungu kwa pamoja kumuonesha muda huu. Mtakatifu mwenye uwezo na mamlaka, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, tuna moyo wa shukrani mbele zako kutupatia tena muda huu. Aksanti kwa yote ambayo umefanya kwetu na aksanti kwa ulinzi na ukingo. Jina lako takatifu litukuzwe. Tunakuachia kipindi hiki Baba, tunakusihi kwa huruma yako upate kukiongoza na kukitawala. Mtoto wako mahali kote anatufuata, umkubali kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo na uwezo wa Roho Mtakatifu, utawale hatua zote na kazi ambazo utazifanya kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Amen. Rafiki yetu tulikuwa pamoja na tuliongea mambo mengi kabisa kuhusu tendo la ndoa na matokeo yake, na tumefurahi kabisa, tumekuona umetufuata vizuri na mlikuwa wengi kabisa kufuata kipindi kile, ila tunaamini tena kwamba hautatuacha tena kwenye kipindi hiki ambacho kinaendelea. Lakini vile vile tukwambie kwamba ukijiabone ama kujiunga pamoja nasi itakuwa vizuri zaidi. Lakini pia wakati unapokea mafundisho haya usiache kuyasukuma ama kuyasambaza ili kusaidia wengine wapate kusikia neno la Mungu. Asante sana. Mungu awabariki sana nyote mliojaribu kutuandikia, tunawapenda sana. Tutaendelea na hatua zingine. Tunaendelea na hatua zingine ambazo tutaongea kuhusu jambo jingine jipya. Acha tukwambie mtu wa Mungu kwamba hivyo unavyoiona dunia usifikiri ndiyo kutaka kwa Mungu. Dunia iko na mambo mengi sana sana tena sana ambayo iko inaifanya ambayo ni kinyume ya mapenzi ya Mungu. Na unaweza ukaifanya na wewe ukajiambia kwamba hivi ndivyo ilivyo. Acha tukwambie mengine mengi mengi zaidi kabisa sio kutaka kwa Mungu, lakini ni wanadamu wanaifanya jinsi wanavyotaka. Jambo ambalo tutaongea leo ambalo linajulikana sana sana kabisa, kwa lugha la Kifaransa inaitwa masturbation, lakini Waswahili wanaliita punyeto. Kwa Kiswahili cha ndani kabisa inaitwa punyeto. Sasa Kiswahili cha rahisi rahisi hatutashinda kabisa, lakini nafikiri kwa namna ile utatuelewa vizuri. Kwa mo masturbation unatuelewa, na wale ambao wanafanyia Kiswahili cha ndani zaidi wa maeneo ya Tanzania na Nairobi na wengine pande zingine wanaelewa tukisema neno punyeto. Asanti sana. Tutaongea kwa ajili ya hili neno. Hili neno ambalo linafanywa sana kabisa na watu wanajifariji, wanasema hapa hatuko tunafanya dhambi, ama kuliko niende mtu nikaungana naye kimwili, ni afadhali nijitosheleze hivi, ni afadhali nitembee hivi. Wengi wanaishi katika ile hali, wengi kabisa. Lakini pamoja na ile, hatutaacha kufungula parenthese kidogo tu ambayo inaenda kuambatana kidogo na hii Ile inaitwa les caresses ama michezo. Sababu tunakuwa kwa neno lile linaitwa masturbation ama punyeto, tutaacha tunakupatia kwanza definition ama maana ya neno lile ambalo inasema la masturbation c'est une excitation manuelle à ses propres organes génitaux. Tunaijaribu kuiweka hivyo. La masturbation c'est une excitation manuelle à ses propres organes génitaux. Yaani ni mtu binafsi kujichemsha mwili. Tutaielewa hivyo. Ni mtu binafsi kujichemsha mwili wake mtu mwenyewe. Na tulikuambia kama tutagusa kidogo sana, sio kiendani, kwa neno ambalo linaitwa michezo. Vijana wanajua ile sana. Kama vile tulikuwa tuko tunakuambia wakati tulileta maana ya neno tendo la ndoa, tulikuambia c'est un ensemble de diversité pour une satisfaction sexuelle. Sasa iko na mambo mingi. Wale ambao wanafanya homosexualité, wale ambao wanafanya bestialité, wale ambao wanafanya pédophilie, wale ambao wanafanya masturbation, wale ambao wanafanya, sijui nitakueleza, yako mengi kuhusu tendo la ndoa. Sasa tumejaribu kuchukua kidogo kidogo kwa kadri jinsi Mungu atakavyotuwezesha. Unajua kuna mambo unaweza kuwa uko unayafanya, unajiambia kwamba uko unaepukana na dhambi, kumbe tayari uko na dhambi. Na tulikuonyesha habari Yesu Kristo aliongea kwa kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 27 na mstari wa 28. Yesu akaonyesha watu kwamba ikiwa mliambiwa kwamba msizini, lakini acha niwaambie kwamba pamoja na kutazama, ukitamani mtu unazini naye kimawazo, uko unafanya dhambi. Lakini acha tukwambie kama Yesu alisema kwa macho ukitazama mtu mwanamke ukamtamani na unazini naye kimawazo, je, kwa mikono basi wewe mwenyewe unazini na wewe mwenyewe, na Mungu akusamehe. Unajua watu wanajiambia wako wanajiprocure plaisir sexuel, njo anajiambia kama vile tulikuambia, anajiambia kwamba hataki kutembea ovyo, asilete matokeo ya tendo la ndoa, hataki kupata mtoto mapema, hataki kupokea magonjwa, hataki kujiunga na mtu. Anajiambia baada ya haya nina mwili, akafikia hali za akili zake, anasikia mwili unamtatiza, anajichemsha mwenyewe, yeyote inaleta shida. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora, kitabu cha Wimbo Ulio Bora kinasema neno pale, Wimbo Ulio Bora, Wimbo Ulio Bora sura yake ya 2 mstari wa 7. Tasikia Biblia inatuambia nini pale, mtu wa Mungu. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7. Tutasikia Biblia inatuambia nini kuhusu jambo hili. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Na wasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Ni neno la Mungu. Anaongea kwa kubembeleza na wasihi, kama aliye mwandishi wa maneno haya anasema, na wasihi enyi binti za Yerusalemu. Kama ukianza kuangalia alivyoanza kuongea hapa, anaongea hata hatua za miguu, hatua za miguu za wadada wanavyotembea. Unajua kuna demarche zingine Mwendo mwingine unapotazamwa tu jinsi unapiga hatua za miguu yako, inaonyesha kama unafanya kitu, unatafuta kitu kwa mtu. Hatua za miguu yako, namna unavyo peleka mwili wako. Na hii hatutauliza wana mama ama wanadada leo kwa habari ya kuitupa miili yao. Wamama ama wakina dada wale ambao bado hawajajua kabisa namna gani inahitaji kuisitiri miili yao, huwa wanatumia miili yao kuwa arme, kuwa silaha ama kuwa objet ya envoûtement, sababu hakujua kujisitiri. Ndio pale utakutana ni mama, lakini ukimtazama ni kama vile havai, iko utupu. Wengi leo habari ya kuvaa ni bizito sana, miili ni kama vile hawavai kabisa. Manguo ingine ina mfano wa kuwa mavazi, lakini sio mavazi, ni kama vile tu umebadili rangi ya ngozi yako, sababu iko juste juste kabisa kumwili yako, na unapoivalia hauna woga na hatua unavyozipeleka. Hatua zetu zilivyoongelewa hapa, ndio maana tufanye angalisho. Na asikia mwimbaji mmoja anasema unamuona anavuka ngambo, anatupa mwili. Sijui, Mungu atusaidie watu wa Mungu. Angalisho kabisa. Anasema na wasi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa za ayala wa porini. Sijui unatembeaga namna gani, sitaki tuongee pale na wewe zaidi. Lakini anasema usiyachochee mapenzi, usikuwe objet ya kustimuler le désir sexuel. Hapana weye dada, hapana weye rafiki yangu, usiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Yaani kuna muda kwa ajili ya mapenzi, lakini usiyachochee kabla haijafikia muda wake. Uyaache yatakapoona vema yenyewe. Na yatakapoona vema ni wakati gani? Ni ule wakati wenye umeolewa ama umeoa, una ruhusa ya kuchemsha mapenzi, sababu tayari umekuwa na ile ruhusa. Kama vile tulivyoongea tukasema utapewa ruhusa na jamaa, utapewa ruhusa na serikali, utapewa ruhusa na kanisa. Sasa uache ule muda. Ndio maana hapa tulikuambia tutasema kidogo juu ya karesi, ambayo leo watu hawawezi kufikia ndoa wakajiambia kweli kweli wameoana bila kupita kwenye hatua zile. Na ukijaribu kuleta shauri kama hii utaonekana kama unakuwa mjinga. Lakini acha tukwambie kama kila kuamsha mapenzi, kila kujiwasha ama kila kuwashwa tamaa ama kujiwasha tamaa bila ruhusa ya Mungu, bila ruhusa ya jamaa, bila ruhusa ya serikali, uko unazini. Hata kama ungelikuwa mwenyewe, kama vile tulikuambia tutasema juu ya masturbation ambayo wengi wanaifanya leo, wengi wanajichemsha miili, wengi kabisa, wengi wengi, sababu kama tungeliangalia statistic iko mingi sana, watu wanaishi maisha ya masturbation wakiwa ni wanandoa, wakiwa ni waselibateur, wanaishi maisha ya masturbation. Na hii ni shida kubwa. Na kama tungeliangalia kinachoendelea, na kama tungelisema Mungu angelileta adhabu kwa dunia, ama kama Mungu angelisema ataleta adhabu kwa dunia, hatujui nani ama wangapi wangepona. Mungu atusaidie. Unajua maneno haya tuko tunaikupea, tunakuambia kwamba hapana, mambo mengine haustahili kuendana nayo sababu ni machukizo mbele ya Mungu. Na unaweza kuyapuuzi, unaweza kusema kwamba ni mambo gani haya tunatafuta kuambiwa, yamepitwa na wakati.
Acha tukwambie tu kama Mungu anataka uiponye nafsi yako, sababu ameangalia sana na anakutazama ulivyo na anavyokupenda, lakini unavyovifanya anaangalia, anasema huyu anaweza siku moja akanikosa sababu ya jambo hili. Ndio maana ametaka neno hili lifike kwako ili kukusaidia. Uangalie Mungu alivyoumba mwanadamu. Mungu hakushindwa kukuumba mwenyewe. Mungu hakushindwa kuumba mwanaume tu ama kuumba mwanamke tu. Aliumba wawili, na kama aliumba wawili, alijua kama pamoja na siku kuendelea, wale watu wawili watakuwa pamoja na wataishi maisha ya ndoa, na pamoja na maisha ya ndoa wataishi tendo la ndoa. Ndio maana ufanye angalisho katika ile hali ya kutaka kujitosheleza mwenyewe katika hali ya mapenzi, sababu haujui kuvumilia na kungoya muda wa Mungu. Siku zimepita tumekuambia l'acte sexuel c'est un besoin physiologique, mais besoin yenye inahitaji iwe na muda wake, iwe na muda wake, sio kufumba macho na kufumbua na unajiambia kama ninahitaji hivi na unatimiza mpaka yatakapoona vema yenyewe. Na wasihi enyi binti za Yerusalemu, na wasihi enyi vijana, na wasihi enyi wanadamu, usiyachochee mapenzi wala kuyaamsha mpaka yatakavyoona vema yenyewe. Mungu akusaidie. Na kama ungelisoma kwa kitabu cha Mambo ya Walawi sura 15 na ule mstari wake wa 16 na wa 17, utasikia jinsi watu wanavyohesabika kuwa najisi mbele za Mungu wakati wanapoingia katika hali hii ya masturbation. Unaonekana uko najisi, uko mchafu mbele za Mungu. Na tungekuuliza ni wangapi wako wachafu? Ni vijana wangapi? Ni wadada wangapi? Ni wamama wangapi? Ni wababa wangapi ambao wako wachafu? Sababu walifanya hii bila kujua, walijiambia kwamba wako wanajiprotege, wako wanajitosheleza, kumbe wako wanaleta shida kwa habari ya miili yao na kiroho. Mungu atusaidie. Usiwe unajifariji kujiambia kwamba wakati unafanya masturbation uko unajisatisfaire wala uko unajiprotege. Acha tukwambie kama unakwaka unaingia mshida ya kabambi sana bila we kujua. Ninajua una vitabu vingi umevisoma na vimekufundisha kujua kwamba pour éviter les maladies sexuellement transmissibles, pour éviter vitu mingi na inakonesha vizuri sijue tusa, lakini acha tukwambie, sitakuankuraje kukwambia kama uendelee na masturbation, sababu kiroho kwanja unachafuka mbele za Mungu, kwanja unachafuka mbele za Mungu. Yesu akasema, labda tujaribu kusoma ile shairi makusudi uelewe. Tutajaribu kuisoma tena kwa pamoja kwa kitabu cha Mathayo. Tutaisoma tena kwa pamoja ili uelewe. Mathayo sura 5, Mathayo sura 5 tutasoma kwa pamoja mstari wake wa 27. Mathayo sura 5, Mathayo sura 5 tutasoma pamoja mstari wake wa 27, utasikia Yesu akasema nini. Yesu akasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia, kila amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Mungu atusaidie. Aseme mumesikia kwamba usizini, lakini mimi nawaambia Kila kutazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini naye. Na wimbo ulio bora natuambia, na wasihi enyi binti za Yerusalemu, msiyaamshe wala msiyachochee mapenzi kabla haijafikia wakati wake. Anaongea kusema, kwa hatua zenu mnavyotembea enyi binti za Yerusalemu, hatua zenu za miguu yenu, mavalio yenu inagusa hisia ya mtu. Mwanaume mmoja anapokuangalia, anakutazama, anazini na wewe kimawazo. Ndo anakuambia mama, anakuambia dada, linda sana namna unavyoishi, namna unavyovaa, namna unavyotembea, ili usije kaangushe mtu katika mawazo. Simwangushe, alikuwa bado hajafika kwa saa. Unajua, unapoamsha hisia za mtu, unapoamsha hisia za mtu kimapenzi, usiwaze ni mtu unaamsha kimapenzi. Ndio ni mtu unaamsha kimapenzi, unamvuta kwako, lakini vile vile na wewe utavutiwa. Mungu atusaidie sana. Tulikuwa tunakwambia kama wanaifanya hii kwa kujiambia, wako wanajitosheleza, wako wanajisatisfaire, wako wanajiproteger, wako wanajipatia starehe. Lakini acha tukwambie, pamoja na ile madhara iko. Kwanza unachafuka kiroho. Mungu anapokutazama anakuona uko mchafu kabisa. Pengine hivi hatukukusomea kwa ile mambo ya Walawi 15 mstari wa 16. Acha tuisome makusudi uelewe. Kifaransa inayoongea mzuri zaidi. Lorsqu'il arrivera à un homme d'avoir un épanchement séminal, il baignera tout son corps dans l'eau et sera impur jusqu'au soir. 17 inasema, tous les vêtements où qu'il en aura été atteint sera lavé dans l'eau et restera impur jusqu'au soir. Bwana Yesu asifiwe wa garson. Unajua mna michezo, mna makuzoea, mnaingia maeneo fulani, unaikala kwenye chumba chako, unacheza cheza na mwili wako, et après ça una éjaculé et puis tu te dis que tu te débarrasses de choses. Attention, unakuwa mchafu, unakuwa mchafu. Même chose chez les filles, chez les mamans. Unajiambia, unajiambia, na baadaye unajiambia, unajitosheleza, unakuwa mchafu. Acha tukwambie kama parapanda ikilia, ba masturbateur bote habatenda mbinguni. Kila kitu kilicho kichafu machoni pa Mungu hakitaingia mbinguni. Biblia inatuambia wala chochote kilicho kinyonge hakitaingia katika ule mji. Sasa hatujui watu wa Mungu, kama tukiangalia na kutafakari tuangalie ni wangapi wanaweza kupona. Wakati mwanadada wala mwanamama unashindwa kuvaa mavazi ya kusitiri mwili wako, na kila anayekuona na kutamani anaenda anazini nawe kimoyomoyo. Mungu atusaidie. Anaenda anakutazama, anafikiri, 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 baadaye anazini nawe kimoyo. Na unajiambia huko Mkristo, sijue Mungu akusaidie. Ndio maana watu wa Mungu tufanye angalisho avec hii mahistoria ya modernisme. Pour le moment banamke abavali tena manguo, biko wazi, biko wazi, biko wazi. Na batumishi ya Mungu biko kimya, habataki kama watu wangeliambiwa kweli ya Mungu. Na wengine wanasema mkahubiri mambo kama yale mnawafukuza watu makanisani, muache wote waingie katika ile hali. Acha tukwambie kama hakuna yule anayepotea njia kama alionyeshwa njia na akakubali kutembea katika ile njia alionyeshwa. Ndio maana kama watu wangelionywa kuhusu kuvaa vizuri, sio kwamba wanaingizwa ndani ya security, lakini wako wanasaidiwa makusudi kusaidia roho za wengine na pia kujisaidia wenyewe. Katika hali ile ya masturbation unaingiaka katika situation yenye inaitwa culpabilité, wama haya, unakuwa unajisikia ça ne va pas, Muweye. À chaque fois unaingia katika ile hali ya masturbation, unakuwa unajisikia uko upweke, tu es fermé sur toi-même. Mwa ile saa inakuumbia tabia, masturbation inakuumbia tabia, unajikutana unaendelea katika, umeanza pole pole, lakini unakuwa jikutana unabakia katika ile ile hali maisha yako, unabakia kama haujafanya kile kitendo, hausikie uko na amani. Inakuumbia tabia, inakuwa hali yako, na ile itakuletea shida pale mbele kesho, itakuletea shida pale mbele kesho wakati wa ndoa yako. Mungu akusaidie sana. Pamoja na ile kwa wanaume ina créer ile wanaita ejaculation précoce. Même unaweza enda mastili ya maimpuissance. Ingine inakuletea, inakufungulia shida ama ni porte d'entrée ya ma mauvais esprit, inakufungulia, inafungua milango kwa mapepo. Utatuuliza namna gani itafungua milango kwa mapepo kukuingia, kwa hewa chafu kukuingia. Wakati ule usifikiri kwamba ni mbingu zitakutazama wakati unaishi masturbation, sababu uko na zini, ni kuzimu zitakuja kukuassister na itakufungulia milango itakuwa kufungulia milango ya maboku wanasouffrir na les histoires de mari de nuit, femme de nuit, bila kujua wametoa wapi. Mingi mingi wameipata katika hali ya masturbation. Mungu akusaidie. Itakuletea shida kabisa katika ndoa yako, itakuletea même ce qu'on appelle dégoût sexuel. Itakuletea dégoût sexuel. Utakuwa na magumu katika habari ya ndoa, sababu umezoea kujitosheleza mwenyewe. Itakuzuia même hautakuwa intéressé na mtu ama mwenzi kutaka kuoa, utakutana kutakuwa magumu fulani pale mbele. Usizoee kabisa wala usitake kukaa katika hali ile. Unahitaji kupona, unahitaji kupona. Ninajua wako wengi sana, kama tuliangalia, tulikuambia habari ya statistic, kama tulikuambia habari ya statistic mwinchi fulani, mwaka uliopita année 2021, 80% ya banaume de 18 à 34 ans banaishi masturbation. 80% ya banaume banaishi masturbation de 18 à 30 ans ou bien à 34 ans. Sasa tunaongea de 18 à 34 ans. Tuangalie hapa mbele kwenye mtoto anakuijaga na komaa mu âge ya puberté, anakuwa keko na développer ma caractère sexuel. Sasa huyu mtoto hakufunzwa kama inabidi ajue kuweza mwili wake. Kitakacho kusaidia tu maisha ni ujue kujicontenir. Kama uyayua kumaîtriser mwili wako, c'est tout un problème sérieux. 64% ya banamke toujours ya même âge de 18 à 34 ans banaishi masturbation. Hatuende juu ku 40 ou bien de 35 à 40 ou 50 ans. Pa hii ni âge yenye iko fresh, ni âge mwa yenye iko tuiseme mbichi mbichi basi vile. Lakini Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu. Ufanye nini basi makusudi usiendelee katika hali hii? Sababu ninajua unaishi hali hii na unakaa unajiuliza, sikuwa najua kama ni makosa mbele ya Mungu, kumbe niko nafanya makosa. Uko mchafu kabisa na mchafu sana, na unahitaji kupona kwenda kwa miguu ya watu wa Mungu. Cha kwanza utatembea nacho ni kuambia Mungu nisamehe, kuambia Mungu nisamehe na kukamata maamuzi ya kusitokurudia tena, ya kuacha kabisa, usirudie tena katika hali ile. Utakamata maisha ya maombi, uko unaambia Mungu nisaidie nisirudie, sababu wewe kwa mwili, kwa nguvu za mwili wako mwenyewe huwezi. Inalomba presence ya Mungu ndani yako aje akusaidie na akufundishe namna yewe utakataa complètement. Utakamata maisha ya maombi. Maisha ya maombi utaombewa, lakini vile vile utajiombea, na katika kujiombea Kwa nini tusikwambie kama ukamate hata pia kifungo kipindi cha mafungo? Utabadilisha maisha, utabadilisha hatua za miguu ama hatua za mwenendo wako, utabadilisha hatua za wewe kukua, utabadilisha hali yako. Ukisoma kwa kitabu cha Waroma sura 12 mstari wa 2 inasema kugeuzwa na kufanywa upya. Utageuka, utachange mentalite, utachange comportement. Utatafuta ingine njia ya kujisaidia makusudi wakati unasikia hali ile natafuta kukurudia. Tu dois te battre, ce n'est pas kulala na kulamuka. No, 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 ni vita. Umeanzisha vita na inabidi uvimalize. Utakamata wakati unasikia unatafuta rudia katika hali ile, tafuta namna ya kujiokipe. Soit unasoma neno, soit unafanya kitu fulani, donc tu dois savoir kuvuta vuta ile mawazo mkichwa yako. Utajitahidi pia kuevite kubakia wewe mwenyewe. Kubakia wewe mwenyewe inakufanya wakati fulani ulipita mwezi hali na itakufanya tena uwe nasikia unarudia katika yale mawazo. Donc wakati nakuya ingine façon unaweza kujisauver, unajidistraire, unaingia kwenye bengine biko. Tu dois éviter les lieux isolés. Itakupatia pia, utajitahidi tena pia kujua kusoma maneno ya Mungu. Utajikaza kubadilisha warafiki wako, watu ambao unashirikiana nao ni wa namna gani. Ukijifunza rafiki wako ni wa kalite gani, ni wa hizi njia, achana na sababu wengine wameingia katika njia hizi ni sababu ya warafiki ambao walikutanana nao. Awe mwanaume au mwanamke, utajitahidi kabisa kuachana na marafiki ambao hawaokoke, ambao wanakupeleka katika hali hizi. Na wanakupeleka katika hali hizi ni kwa njia gani? Kwa njia ya mazungumzo. Wanakupeleka katika hali ile ni kwa njia ya mazungumzo. Unakutana na kuingiza katika mazungumzo yasiyofaa. Mungu akusaidie. Utabadilisha marafiki, utabadilisha mwenendo wako, ama utajiondolea pia. Kitu kingine tukwambie, utaevite les films pornographiques, utaevite ma livre zenye zina oriente vers le sexe, utaevite ma dialogue yenye inakwake na kupeleka mwazile hali. Mungu akusaidie. Unahitaji kupona, unahitaji kugeuza mwenendo, unahitaji kugeuza tabia, sababu hii ambayo uko unaifanya, unajiambia uko unajitosheleza. Acha tulikwambia kwamba uko unaonekana mchafu mbele za Mungu. Shida ya kuogopesha ni kwamba watu wanaitwa na makanisa, wanaitwa watoto wa makanisa, lakini wanaishi hali hii. Wanaitwa ni watumishi wa Mungu, lakini wanaishi hali hii. Sababu wanajiambia kama hivi sikupatana na mtu, nilikuwa mwenyewe, siko nazini. Uko unazini, tena unazidi, sijui niiseme ya modele gani. Tena unazini, sijui ya modele gani. Biblia inakwambia acha muda wa mapenzi, achia mapenzi muda wake, hata itakapoona vema yenyewe. Mungu akusaidie. Mapenzi yatakapoona vema yenyewe, ndipo yatakuwa na uhuru. Sijui unavyoishi haya maisha ya masturbation. Mwenyewe unajua namna jinsi unavyotembea na namna unavyokuwa, lakini unahitaji kuombewa upone. Wako watumishi wa Mungu karibu na wewe watakusaidia. Tunaamini wako watumishi wa Mungu bado hawajachafuka. Bado hawajachafuka wala hawajajichafua. Hata kama dunia ingelienda jinsi ilivyo, pako vijana bado wangali wanasimama katika neno la Mungu. Shauri ndogo tunakwambia, geuza mawazo, geuza msimamo wako, geuza mwenendo. Acha hali ulio nayo ambayo iko inakupeleka katika hali zile. Mungu akusaidie. Unahitaji kuonana na watu wa Mungu. Tayari umepokea neno. Tayari umepokea neno na unahitaji kuombewa upone. Watumishi wa Mungu wako karibu na wewe, utawaendea, utawapa maisha yako, utakiri kwao, watakuombea.
Na mengine kama unavyokuwa na namba zetu, utaandika message itatufikia, na ukihitaji mashauri mengine utapata. Lakini kwa pamoja tutashukuru Mungu na kumwambia Roho Mtakatifu akupe nguvu ya kupiga hatua, sababu hali zile umeingia, umejifungulia milango ya mapepo, nayo imekuzingira pande zote kiasi kwamba huwezi kujiondoa mwenyewe kama nguvu za Mungu hazikukutembelea. Mwenyezi Mungu Baba wa zamani zote, tunaliheshimu jina lako na kusema aksanti kwa mtoto wako na rafiki yako ambaye ametufuata. Roho Mtakatifu mfuate kwa nguvu ili apate kugeuza na kuacha njia hizi ambazo zimemzingazinga, asije akaonekana akatupwa nje siku ile ya mwisho, bali Roho Mtakatifu mzingire kabisa kwa nguvu ya damu yako Yesu Kristo. Neema hii isipunguke kwao katika jina la Yesu, amen. Tunakutakia baraka za Mwenyezi Mungu tukisema bye bye. Usiache kufanya mesaji ya kwako. Mungu akubariki, amen.